Karibu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Rais mstaafu Jakaya Kikwete ajipata pabaya na shutuma zingine kali kutoka Chadema. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kuweza kukupasha taarifa hizi kwa ujumla. Katika hali ya kushangaza ya mazungumzo ya kisiasa nchini ambayo yameibua mjadala mkubwa leo katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vya jadi, mbunge wa zamani wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu Sugu kutoka Chadema ametoa shutuma kali dhidi ya rais wa awamu ya nne wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Akizungumza katika mkutano mkubwa wa hadhara mjini Mbeya, Sugu wa Chadema alihoji vikali matamshi ya hivi karibuni ya rais huyo wa zamani Kikwete ambayo yalionekana kutupilia mbali wito wa mabadiliko unaotolewa sasa na sehemu kubwa ya watu. Kwa mujibu wa Sugu kutoka Chadema, kauli hii ya Jakaya Kikwete kwamba haelewi ni aina gani ya mabadiliko yanayotakiwa na Watanzania ilionyesha kutengwa kabisa na masikitiko na matarajio ya wananchi wa kawaida. Sugu alijitetea kuwa mabadiliko hayo ambayo watu wanayataka si madogo. Alimwambia Kikwete wala si uvumbuzi wa siasa za upinzani, bali ni mabadiliko ambayo Watanzania wa kawaida wamekuwa wakiyatamani katika nyanja za kisiasa, uchumi, utawala na uadilifu wa kijamii. Alisisitiza kuwa mabadiliko haya hayaishi tu katika masuala ya vyamaVyaSiasa au watu wa uongozi, bali yanaenea hadi kwenye mfumo wenyewe wa utawala. Alisema Watanzania wanachotaka ni uongozi unaowajibika, taasisi zenye uwazi, jamii ambayo haki za binadamu zinaheshimiwa, uhuru wa vyombo vya habari umehakikishiwa na uchumi unahudumia wananchi wote badala ya kuwanufaisha wachache waliobahatika. Kwa mujibu wake, hiki ndicho kiini cha mabadiliko ambayo Watanzania wamekuwa wakiadai kwa muda mrefu, na kukataa wito huo kunadhihirisha tu kushindwa kusikiliza mapigo ya moyo ya taifa. Kauli hii ya kijasiri ya Sugu imeibua mjadala mkali katika duru za kisiasa na miongoni mwa wananchi. Ukosoaji huo una uzito zaidi kwa sababu rais mstaafu Jakaya Kikwete amekumbukwa kwa muda mrefu kwa mtindo wake wa uongozi uliosisitiza maridhiano, ushirikishwaji na utulivu wakati wa uongozi wake. Kwa wengi, Kikwete anabaki kuwa mtu anayeheshimika ambaye ushawishi wake unaenea zaidi ya muda wake wa uongozi. Kwa Sugu kumkabili moja kwa moja kwa namna hii, kwa hiyo imewashangaza wengine na kuwasisimua wengine humu nchini. Wafuasi wa rais huyo wa zamani Kikwete wamejitokeza haraka kumtetea kutokana na maneno ya Sugu. Wanasema kuwa aina ya mabadiliko yanayosukumwa na Sugu na viongozi wengine wa upinzani Chadema hayafafanuliwi vizuri na yanaweza kutishia utulivu ambao Tanzania imekuwa ikifurahia kwa miongo kadhaa. Kwa mujibu wa sauti hizi, nchi inapaswa kuwa makini kutotoa mhanga amani na umoja katika harakati za kuleta mabadiliko ambayo mchoro wake haujaainishwa waziwazi. Kwa upande mwingine, wafuasi wa upinzani na wanaharakati wa demokrasia wameungana nyuma ya maneno ya Sugu, wakisisitiza kwamba ukosoaji wake unakamata hali halisi ya watu. Wanasema kuwa kwa muda mrefu sana Watanzania wameambiwa wawe wavumilivu, huku masuala ya kimfumo kama vile ukosefu wa usawa, rushwa, ukosefu wa uwajibikaji na ukandamizaji wa upinzani ukiwa bado haujatatuliwa. Kwao mabadiliko si dhana ya kufikiria, bali ni hitaji halisi, na kuyapuuza kunaonekana kama tusi kwa mapambano ya wananchi wa kawaida. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa humu nchini wamepima uzito huo, wakibaini kuwa matamshi haya ya Sugu kutoka Chadema ni zaidi ya ukosoaji wa kibinafsi wa rais huyo wa zamani Jakaya Kikwete, ni sehemu ya masimulizi mapana zaidi yanayojiri wakati Tanzania inapoelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Upinzani, wanahoji, unajaribu kujenga hoja yake kuhusu hitaji la dharura la mageuzi, na takwimu kama Sugu wanatumia kila fursa kuunganisha mahitaji hayo na kushindwa kwa uongozi uliopita na wa sasa. Wakati huo huo, mjadala huo pia unasisitiza jinsi viongozi wastaafu wanavyosalia na ushawishi katika kuunda mazungumzo ya kitaifa hata baada ya kujiuzulu. Maneno na nyadhifa zao zinaendelea kubeba uzito na kuvutia majibu kutoka kwa mgawanyiko wa kisiasa. Kwa sasa rais huyo wa zamani Jakaya Mrisho Kikwete hajatoa jibu lolote rasmi kwa changamoto hii ya Sugu, na bado haijafahamika kama atashiriki moja kwa moja kumjibu katika mjadala huo. Walakini mazungumzo yanaendelea kukua zaidi, yakimwagika katika mijadala ya mitandao ya kijamii, mabaraza ya jamii na uchanganuzi wa media. Maoni tofauti tofauti ya Watanzania yanadhihirisha taifa linalokabiliana na utambulisho na mwelekeo wake, kama kudumisha utaratibu wa zamani kwa ajili ya utulivu au kukumbatia mageuzi katika kutafuta mfumo Jumuishi zaidi na unaowajibika. Wakati mjadala ukiendelea, ukweli mmoja uko wazi: Tanzania inasimama katika njia panda ya kisiasa. Wito wa mabadiliko si tena kunong'ona tu kwenye mikutano ya upinzani, imekuwa korasa yenye kishindo katika jumuiya na taasisi. Wakati huo huo, utetezi wa utulivu na mwendelezo unasalia kuwa simulizi yenye nguvu inayosimamiwa na wale wanaohofia kwamba mageuzi mengi ya haraka sana yanaweza kuvuruga uwiano dhaifu wa amani. Mchuano kati ya maono haya mawili unajijenga kuwa mojawapo ya vipengele muhimu zaidi vya mustakabali wa kisiasa wa taifa. Hatimaye, ukosoaji wa Sugu kwa Kikwete umeibua zaidi ya mgongano wa watu binafsi, umeamsha mazungumzo ya kitaifa kuhusu uongozi, uwajibikaji na mwelekeo wa baadaye wa nchi. Iwapo mazungumzo haya yataleta mabadiliko ya maana au yanatia mizizi migawanyiko ya zamani, itategemea jinsi viongozi, taasisi na wananchi watakavyoabiri miezi kabla ya uchaguzi mkuu. Jambo lisilopingika ni kwamba mazingira ya kisiasa ya Tanzania yametikisika na makelele yataendelea kusikika huku taifa likikaribia wakati wa uchaguzi wa kihistoria. Wakati mjadala huo ukiendelea kutawala mazungumzo ya hadhara na kisiasa, imedhihirika kuwa Tanzania inapambana na maswali makubwa kuliko mtu au chama chochote cha siasa. Maneno makali ya Joseph Mbilinyi aliyoyaelekeza kwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete yamekuwa chachu ya hesabu za kitaifa kuhusu maana na uharaka wa mabadiliko. Wakati ukosoaji wake ulioonyeshwa ulizungumza juu ya masikitiko makubwa ambayo yamekuwa yakitanda kwa miaka mingi kati ya Watanzania wengi ambao wanahisi matarajio yao yameahirishwa mara kwa mara. Kwa miongo kadhaa, Tanzania imekuwa ikiadhimishwa kuwa kinara wa amani na utulivu katika eneo hili. Hata hivyo, sifa hiyo imejikita kwa viongozi waliotanguliza umoja na kuepuka misukosuko ya kisiasa ambao haujatatuliwa. Misukosuko ya kisiasa inayoshuhudiwa katika nchi jirani, lakini chini ya macho wa Tanzania pia wamevumilia mvutano ambao haujatatuliwa kati ya mila na maendeleo, kati ya utulivu na mageuzi, kati ya kudumisha utulivu na kudai uwajibikaji. Ambacho matamshi ya Sugu yamefanya ni kuleta kinzani hizo katika afueni kali na kulazimisha taifa kukabiliana na iwapo limeridhika na kuhifadhi hali iliyopo au tayari kukumbatia sura mpya inayofafanua upya utawala kwa maneno mazito. Majibu kwa matamshi ya Sugu yanaonyesha jinsi hali ya kitaifa ilivyogawanyika. Watetezi wa rais wa zamani Jakaya Kikwete wako imara katika imani yao kwamba amani ya Tanzania iweze kuchukuliwa kuwa kawaida na kwamba mapendekezo ya mageuzi makubwa lazima yapimwe kwa makini dhidi ya hatari ya kukosekana kwa utulivu. Kwao kusita kwa Jakaya Kikwete kukumbatia mabadiliko yasiyoeleweka ni kielelezo cha hekima na tahadhari na si ujinga. Kwa upande mwingine, wale wanaounga mkono msimamo wa Sugu wanaamini kwamba tahadhari tayari imeligharimu taifa, kwamba uvumilivu umepunguzwa, kwamba ahadi za marekebisho ya taratibu zimezaa matunda kidogo sana, na kwamba Tanzania ina hatari ya kurudi nyuma ikiwa itashindwa kuendana na matarajio ya kizazi kipya na chenye sauti zaidi. Kipengele hiki cha kizazi ni muhimu. Vijana wa Tanzania ambao ni sehemu kubwa ya idadi ya watu wanazidi kuhangaika mbele ya kukosekana kwa usawa wa kiuchumi, fursa finyu na kupungua kwa nafasi za uhuru wa kujieleza. Ndio wanaokuza mahitaji ya mabadiliko ya kimfumo kwenye mitandao ya kijamii, katika majukwaa ya jamii na kupitia harakati za kisiasa. Sauti zao zinaunda simulizi mpya dharura ambayo inasisitiza kufikiria upya utawala kwa njia inayohakikisha ushirikishwaji, uwazi na usawa. Kwao hali iliyopo sio tu ya kuridhisha tu, haikubaliki. Wakati nchi inakaribia uchaguzi mkuu, simulizi hizi zinazoshindana ni lazima zigongane kwa nguvu zaidi. Kampeni za kisiasa hazitahusu tu uaminifu wa chama au sura zinazofahamika, bali utambulisho wa taifa kwa siku zijazo. Je, Tanzania itaendelea kuegemea kwenye urithi wake wa utulivu na marekebisho ya nyongeza au itakumbatia kwa ujasiri mwelekeo mpya unaoahidi mageuzi ya kina? Jibu halitaamua tu serikali ijayo, bali pia litaunda msimamo wa taifa katika jumuiya ya kimataifa.